Yani nashindwa hata kuongea. Sio kitu kidogo kwa sababu leo hii yani siwezi kuamini, nashindwa hata kuelezea kwa sababu yani kama mkataba ambao nitausaini hapa ni mkubwa na ni wa hela nyingi, sio kidogo. Siwezi kuamini kwa mara ya kwanza kabisa, na ndiyo nishafanya kazi nyingi, lakini huu ni mkataba wangu wa mara ya kwanza naweza nikasema, ambao nitasaini milioni 40 hapa kwa ajili ya, yani nashindwa kuelezea.
Hongera sana. Makofi kidogo jamani.
Endelea basi. Pole. Tishu. Na tishu
Siwezi kuamini.
Endelea kuongea. Akiwa anajifuta wewe endelea.
Naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio tu ubalozi, nimepewa, nitasaini mkataba ambao wa milioni 40 kwa miezi 6.
Jamani. Hii.
Na nimepewa nyumba ambayo iko Salasala, tutaenda kuiona.
Jamani. Jamani. Kwa kweli Masha hajalala naona tangu jana, haamini. Kuliko kumpa hela nyingi nikaona bora hata apate nyumba. Bado haijaisha vizuri, haina fence, haina nini, lakini anaweza kaingia akakaa. Kwa hiyo katika mkataba wake huo wa miezi 6 ameweza kupata nyumba na kama hizo fedha taslimu alizozipata. Mdogo wangu, maisha ndo anaanza hapa, na siku zote ambacho ukitegemei duniani ndo unakipata. Karibu, endelea. Kope mitoko no?
Acha tu, acha. Samanini waandishi wa habari. Hivyo basi, kwa sababu ni kitu kikubwa sana, mikataba yote iko hapa, msije mkajua drama labda au tunafanya uongo, mtasoma mikataba na hivyo waandishi wa habari mko hapa. Yaani ni kitu kikubwa sana, sio kitu kidogo katika maisha yangu. Nilikuwa sijuagi kabisa kama nitakuja kuwa balozi, kwa sababu hakuna mtu ambaye ananiamini kabisa. Watu wote wananichukulia mimi kama chizi, taila, wananichukulia sina akili, na wengine wanajua, wananiuliza na kusema kwamba Masha anafanya kazi gani. Kazi yangu mimi ni sanaa na BASATA inanijua na nina vyeti vyangu ndani vya BASATA. Kazi yangu ni sanaa. Sanaa inabeba mambo mengi, hakuna mtu ambaye asojua. Sanaa inabeba mziki, sanaa inabeba bongo movie, sanaa inabeba vichekesho, sanaa inabeba ngoma za utamaduni, sanaa inabeba kila kitu. Nimefunga. Haki ya Mungu nimefunga, ila nimesamani nini? Nimekuta nimekunywa maji. Sija, kwa sababu nilikuwa na kitu. Mchaga unajua ni mapambano yangu. Kwa hiyo naweza nikasema kabisa babangu Ansi Kiumbe yuko hapa, anajua nilipotokea. Kuna Abu. Haya, kwa hiyo kitu kwa hiki nilichokifanya watu wanatakiwa niwaaminishe leo, wajue kwamba mimi sio taila na wala mimi sio chizi. Na naweza nikapenda na washukuru media zote mliofika hapa, nyinyi ndio mmefanya mimi nimekuwa Masha.
Utasema
Okay.
Kipengele namba 8 kinasema balozi wa Saffron atalipwa kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 40 kwa maneno mabano,
Subiri. Mmeona jamani? Hela hii hapa hii. Soma mkataba, endelea.
endapo kutakuwa na tamasha nje na ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, balozi wa Saffron atalipwa fedha za kazi hiyo kwa makubaliano watakayoafikiana na mkurugenzi. Kipengele namba 10, kwa balozi wa Saffron atalipwa tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi.
Chukua. Usitaje huko tunapoenda. Stop kadi tatu. Hapo tunaishia maki kuna siri nyingi. Si nimesema nitaenda nje za nchi. Aendelee tu. Haya.
Wapi hapa?
Haya.
Kipengele namba 12, kwamba balozi wa Saffron atakabidhiwa nyumba ya kuishi yenye thamani ya shilingi milioni 97 za Kitanzania iliyopo Mbezi Salasala, wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam.
Mkataba jamani uwapa bila ubabai.
Mwanasheria chini amepiga muhuri aonyeshe
Na mwanasheria yuko hapa. Na muhuri wa mwanasheria uko hapa, sisi tukasema tumesema tena. Maki amjue kusema oh, watu wa huko wanafanyaga uongo huko WCB hapa sitaki. Hivi hapa vitu. Muhuri hapa na saini hapa mbele yenu. Na nitaenda kwenye nyumba nitaiposti hapo mtaona, na mkitaka tuongozane wote haina shida. Niko vizuri balozi, naweza nikawalipia mafuta waandishi wa habari wote na gari yao. Sitaki usumbufu. Na saini mkataba.
hapa. Je, Masha
Na nimehamia Yanga. Sitaki kabisa mambo ya wako. Mimi ni Haji Manara tosha mdogo wake. Nimehamia Yanga. Yaani sitaki ubabai. Mambo ya ubabai sitaki. Je, nikitoka hapo nje jenzi yangu na ina nini?
Tusaini washa hapo.
Ndo nakaa kwa kutulia na saini kwa mapozi. Stop kadi tatu. Jamani, kwa sababu sijasoma saini yangu ndo iko hivi.
na mimi
Eh,